Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawajui Mungu ndiye aliumba tu wale simba. Basi mfalme akapitisha amri. Kwa hiyo sasa Danieli akafungua madirisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama dirisha ni ashumu, yani kama kule juu kule. Tuseme sio madirisha afu kule juu tunatoa sasa ndo tumefungua pale tunaelekea Yerusalemu. Kwa hiyo sasa yale madirisha Danieli anaomba, anakuambia amepiga, anapiga mara tatu. Asubuhi, mchana, jioni anapiga, ndo na nini ameongeza sasa ile speed, ameongeza. Watu wale wakaenda kwa mfalme Dario. Mfalme, mfalme uishi milele. Unajua bwana, hata watu wa dunia hii wanasema wapambe nuksi. Bwana Yesu asifiwe. Acha upambe pambe usiokuwa na maana mbele ya watu ambao Mungu amewaita katika jina la Yesu. Wewe kuwa mpambe katika mambo ya ufalme wa Mungu. Unasema je, leo tukaende twende tukashuhudie wapi? Tukawapige watu wapi gombo? Unasema leo twende wapi? Twende katika kile kibanda cha mganga kienyeji ambaye amekaa na tibutibu watu kwa misukule misukule. Twende leo tukamtoe mule tumpige fire kwa jina la Yesu. Huo ndio upambe wa ufalme wa mbinguni. Achana upambe usiofaa. Nawaambia hata watu, inawezekana makanisani humu humu, nawaambia watu wa Mungu, kwa sababu sisi wenyewe ni watu wa makanisani. Nawapa dozi yenu watu wa kanisani. Kuna vikundi vikundi huwa vinaanzishwa vya chini chini vya kufanya mapinduzi yasiyokuwa na msingi wote katika ufalme wa Mungu. Achana na tabia hiyo, utakauka humu humu ndani ya kanisa kwa jina la Yesu, na utakosa msaada. Watu watakukuta umekauka barabarani huko, utakosa msaada, utaomewa, utakosa msaada, utafanyiwa hivi, utakosa msaada. Mtu wa Mungu, jitambue siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoingia mbele za Bwana haujaja sehemu za mizamiza. Humu hatujaja sehemu za mizamiza. Bwana Yesu asifiwe. Tuliacha shughuli zetu, tukaacha kila kitu ambacho kinatuhusu, kwa sababu Mungu alisema ya kwamba ufalme wa Mungu ni wa kwanza na mengine tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tumeacha vyote. Niwaambie watu wa Mungu, mnavyoona hapa mlipo hapa, kila mtu ana majukumu yake. Kwa hiyo unapoingia humu ndani usije kubeba laana. Bwana Yesu asifiwe. Na usije kwa sababu ya kuondoa watu wengine wakaingia katika matatizo. Kwa sababu kuna watu mnaingiza watu kwenye matatizo, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hata mambo yakijadiliwa hapa kidogo tu mnani umeshayafikisha huko, sijui mtaa ngapi huko. Yaani kama ametoka hapa unayapeleka Kibaha. Unaona Kibaha hatoshi unayapeleka Mlandizi. Unaona Mlandizi hatoshi unayapeleka kanisa lingine. Unasema watu wengine wanahangaika wanawachafua wachungaji wao, watu wengine wanahangaika wanachafua kanisa. Nikwambie mtu wa Mungu, kila ashindanaye na Bwana atapondwa na kuangamia. Mungu ataagiza radi kutoka juu mbinguni naye itampiga katika jina la Yesu. Nikwambie mtu wa Mungu, achana kushindana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Achana kushindana na Mungu kabisa. Shindania wokovu wako, tafuta taji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hapa Dario amekaa sasa, baadaye anapelekewa taarifa. Basi mfalme aliumia sana. Ni kwamba inaonyesha mfalme hakujua mipango iliyopangwa. Akalia sana. Afanye namna gani ya kumnasua Daniel? Ikashindikana. Alafu wale watu walivyokuwa hatari. Anakuambia kumbuka sheria ya Wamedi na Wajemi waga itanguki hata kwa amri ya mfalme. Mungu wangu. Hey. Basi mfalme akasema sawa, Danieli na Mungu wako akakupiganie. Sikiliza, kuna wakati hata binadamu tunafikia hatua za mwisho kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatuwezi tena. Yaani kuna wakati tunafikia unaona familia tena imekushinda. Unasema bwana nataka nikimbie familia. Oh, sikimbie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe ni baba yangu nakwambia mimi nakuvuta shati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekutana shida hizi sana. Unasikia mama, mimi nimetelekezwa. Mimi si nimefanya. Jamaa huko akamwambia bwana mimi nakimbilia kijijini, maisha magumu. Kumbe hajakimbilia kijijini, ametengeneza kanyumba kake kadogo, kanamsumbua sumbua huko, kanamtesa tesa. Mtu wa Mungu, sikiliza, usivutwe na upepo wa mashariki ambao utakutenga mbali na uwepo wa Mungu. Huo ni upepo tu unavuma, na wakati utafika bahari nayo ambayo ilikuwa ikivuma. Sikiliza, Yesu alipokuwa pale na wanafunzi wake baharini, bahari ilitibuka sana, mawimbi akatibuka sana, mawimbi akavuruga, lakini Yesu anakuambia kwamba alikuwa amelala. Je, Yesu Kristo, jiulize, alikuwa ayasikia yale mawimbi? Sasa kwa nini alilala? Amewaacha, anawaangalia. Anakuja, Bwana, huoni haya, huoni aje, huoni tatizo sisi kuwa tunaangamia? Akamwambia hivi, wenye imani haba nitawachukua na nyinyi mpaka lini? Yesu akamwambia upepo, nyamaza. Kuna nguvu katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na mwana ana uzima, asiye na mwana hana uzima. As long wewe ni mtu wa Mungu, tayari uzima unao. Kwa hiyo Mungu ameshatengeneza kinywa chenye mamlaka kwake. Hata alivyoiumba dunia hii, aliumba kwa kutamka tu.
Kwa mambo mengine usijisumbue sana kuanza kuhangaika, kuna kuhangaika kwenda huku kwenda wapi. Wewe tamka tu. Bwana, ninatamka kwamba leo nitapokea tenda ya kazi. Ninatamka kwamba leo nitapokea biashara. Ninatamka kwamba leo Mungu atanikutanisha na watu sahihi wa maisha yangu. Unapotamka wakati ule na unatoka mbele za Bwana, kwa sababu anasema imani bila matendo imekufa. Unatoka unaenda kuanza kitu chochote. Pale unapoanza sasa, Mungu sasa anaanza kushughulika na yale maneno uliyoyazungumza. Nikwambie mtu wa Mungu, maneno yana nguvu sana katika ulimwengu wa roho kuliko watu wanavyotegemea. Ndio maana unakuta hata wazazi wanaweza kawa wanagombana huko chumbani, lakini maneno yale yanakuja na muaffect mpaka mtoto huku anakuwa mtoto haeleweki, afu anajiuliza imekuwaje? Kumbe yale maneno unayozungumza au maneno unamwambia mtoto yale yale unamwambia bwana, watu siku hizi wanamuita toka lijitu hilo, toka jibwa hilo, toka si kitu gani. Mtoto baadaye linakusumbua, linakuwa tukutu. Wewe unasema oh, mtoto mtukutu sana. Wewe mwenyewe ndio uliyatamka yale maneno. Sasa wakati uliyatamka maneno kwa sababu yalikuwa mashauri yako, hebu yageuze wewe mwenyewe ambao uliyasema yale ni mabaya, sasa yageuze yawe mema. Mwambie mtoto wangu, akitoka mtoto wako asubuhi, mwambie mtoto wangu umebarikiwa, utaenda utafanikiwa. Wewe mtoto wangu utasonga mbele. Mtoto wangu utapita degree mpaka masters huko. Wewe mtoto wangu utakuwa mtu mwenye baraka mbele za wazazi wako na mbele za wanadamu wote. Ukitamka yale maneno hata kwenye kitu chochote yanaenda yanatokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa Danieli anashindwa kuelewa yule mfalme, hana ujanja. Kwa hiyo akaingizwa kwenye tundu la simba Danieli. Sasa hapo ndipo Mungu waga anatenda mambo makuu na ya ajabu kwenye hatari. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kipimo cha Mungu chochote, Mungu anatafuta maeneo korofi. Mungu anatafuta maeneo yenye upinzani. Ndipo anaonekana kwamba mimi ni Mungu nipo. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ambayo yana vitu ambavyo haviwezekaniki, Mungu anakuja kuvifanya vinawezekana. Huyo ndiyo Mungu tunayemwabudu na ndio tulimleta mchana wa leo mahali hapa na asubuhi ya leo na siku zinazokuja tutamleta zaidi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiyo Mungu ambaye anafanya mambo makubwa na ya ajabu. Kwenye magumu yako anabadilisha yanakuwa mepesi. Kwa hiyo Mungu huyu sasa wamemuingiza kwenye tundu la simba. Jamaa pale nadhani siku hiyo wakaenda kabisa kupongezana, wakanywa labda na soda, wakanywa labda na bia huko, wakala labda na kitimoto huko, wakashangilia kweli na familia zao. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, yule anayekufurahia leo unapopitia kwenye magumu na mateso, kuna wakati yale magumu na mateso yatabadilika, atageuziwa yeye katika jina la Yesu. Ana shimo aliyolichimba watadumbukia wenyewe, na ule mshale ambao wanakutumia wa mchana, Mungu amesema atakukinga nao, na ile hofu ya usiku atakuepusha nayo. Nikwambie mtu wa Mungu, leo umechimbiwa shimo, lakini leo na kutoa kwenye shimo wakati huo, na ninawaingiza wao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Danieli ameingizwa kwenye shimo. Siku ukapita wote, mfalme unaambiwa hakulala. Asubuhi mfalme mapema sana akimbia, tuseme hili ndio shimo. Danieli, Danieli, upo hai huko? Danieli anambia uishi milele mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakupoteza muda mfalme akasema hebu mtoeni haraka sana, kwa sababu sawa sheria wa Medi na Wajemi haitanguki, lakini kama mtu huyu ameweza kusurvive usiku nzima katika hili tundu na usiku wote amesurvive kwenye hili tundu, sasa tumweke humu kwa sababu gani? Kama simba wenyewe marafiki zake, kama simba wenyewe ni washikaji zake, kama simba wenyewe ni ndugu zake, tunawajua simba ni wanyama wakali. Sasa sikilizeni, wale watu walioleta lile shauri lao sasa lile yao, mimi nawataka na wenyewe tuwapimishe. Danieli alikuwa mmoja, kwa sababu wao ni wengi, wataweza hata simba wakiwasumbua sumbua watawapiga piga makofi, watawaweka pembeni nao watawatuliza. Sasa hebu waleteni wale, mtoeni Danieli na mwalete wale mwaweke humu ndani tuone na wao. Biblia inakwambia kwamba watu wale tu walivyoingizwa kabla hata hawajafika chini, yani hawajafika chini, simba walikuwa wakali, wakawatafuna tafuna, mwenye mkono akautoa huko, mwenye mguu akautoa huko, mwenye kiatu akakipeleka kule. Kwa hiyo simba sasa wakawa wanahangaika, huyu mimi nakula kisigino, huyu nakula kidole, huyu nakula macho, huyu nakula hivi. Nakwambia adui zako ndivyo hivyo hivyo. Mungu atawapiga, atawapiga kwa mapigo ya ajabu, mapigo ya radi, mapigo ya kansa, mapigo ya mateso, hivyo hivyo wataangushwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wewe usiumie moyo, muamini Mungu unayemtumikia. Ni Mungu anayeweza kubadilisha mashauri yakabadilishwa, ya amani mabaya akayaleta mema kwa jina la Yesu, na walioweka mabaya yatawarudia wao wenyewe, watarudia wao wenyewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Hizi ni habari za mbinguni, ni habari za ufalme. Na ndio maana unapofika wakati huu, siwezi kumwonea haya yule adui, siwezi kumwonea haya labda nikamwona mtu wewe ninayemfahamu sana, kwa sababu najua ninazowakilisha habari za ufalme wa mbinguni. Nikisema nione haya, ile portion ya mbinguni, ile package ya mbinguni nitaizuia isifike kwako. Lakini leo nimemwambia Bwana, niko tayari kwa ajili ya watu wako. Leo wakatoke kwenye shida zao, leo wakatoke kwenye mateso yao, na nakwambia umetoka kwa jina la Yesu, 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 umetoka, umetoka kwa jina la Yesu Kristo. Walivyoingizwa, yani sasa hivyo kibaya, yani mpaka akasema familia zao, akasema wake zao. Yani yamkini wewe ungekuwa mtoto wa familia zile, Mungu wangu angekukuta. Hata kama baba yako labda ukushiriki naye, ukujua labda amepanga ya mambo, ukujua baba yako, sasa nawe mtoto anakukuta. Sikiliza mtu wa Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu naye huwapatiliza wana waovu maovu ya wazazi wao kizazi cha 3 hadi cha 4. Ulioko leo hapa mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe, hebu yatende mema katika maisha yako. Usiwe mtu wa kuharibu na kuwagombanisha watu. Unavyokuwa vile Mungu kile kizazi chako kinachokuja na chenyewe kinapitia shida ile ile kwa sababu yako. Na ndivyo tu anakuambia, ningekuwa mimi nisingekubaliana na hilo. Haki ya Mungu ningekimbia, ningetafuta namna aina yote mabaya watende wao nipate mimi. Lakini leo Mungu anatufundisha kitu ya kwamba tusio watu wa kutenda mabaya. Achana na maisha ya dhambi, achana maisha ya mateya ya kuwauzi watu, achana maisha ya usengenyaji, achana maisha ya unafiki, achana maisha ya uongo, achana maisha ya ugombanishi. Na hivyo ndivyo injili ya Yesu Kristo itakavyoweza kwenda mbele, kwa sababu tutakuwa watu tunaokutanika kwa faida, hatukutaniki kwa hasara. Tutakuwa watu ambao hatuna makundi makundi, hatuna makando kando, hatuna ambalo liko kinyume na ufalme wa Mungu. Tutakuwa watu tunaenda njia moja, na mashauri yetu yatakuwa mema, yatakuwa ya baraka, yatakuwa ya kuinuliwa, yatakuwa ya kusonga mbele, yatakuwa ya kufanikiwa, yatakuwa ya kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Daniel akasema Mungu aliagiza malaika akayafunga makano ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope hata mtu anapokuambia. Inawezekana leo unaenda kufanya kazi sehemu, alafu mtu anakuambia wewe hutaki kazi yako, anataka kushirikisha katika vitu visivyofaa. Yaani kuna vitu fulani unashirikishwa. Unavyoongelea hivi wafanyakazi wanaelewa. Sasa kwa sababu yule kiongozi wa juu anataka kufanya vitu vyake visivyoeleweka, au labda amekuwa tu na hila zake, labda kiongozi yule labda ni mwanga mwanga fulani, kwa sababu hata siku hizi viongozi wa kazi zetu ni washirikina vile vile, wanatafuta nafasi kishirikina. Kwa hiyo akikuona wewe ni mtu wa Mungu, sasa anatafuta namna, anakupiga vibitibiti pale, hebu wewe sikiliza, nitakufukuza kazi. Mkataba wako unaisha, hutaongezewa mkataba. Hebu inama mbele zangu, hebu sikiliza oda ninazokuambia. Oh, mtu wa Mungu sikiliza, wameyapanga mabaya, lakini mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia katika hema yako. Nikwambie mtu wa Mungu, wamepanga mabaya, lakini Mungu mawazo anatuwazia sisi ni mawazo mema na amani, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Huyo ni Mungu ambaye anatuwazia mawazo hayo. Wamepanga mabaya yao, usiogope. Ukiogopa unamfanya Mungu akashindwa kufanya kazi. Ni bora ukae kimya na kunyamaza, alafu Mungu atakupigania. Ni kama hauna la kusema, nyamaza kimya. Kuna watu wengine wanakubali leo hii kutumikishwa katika vitu visivyofaa. Haujui kwamba unauza utu wako, haujui kwamba unaiuza thamani yako, haujui kwamba unauza nafasi yako. Lakini leo mtu wa Mungu, ninakwambia uliyeko mahali hapa, ninamwomba Mungu aliye juu mbinguni, usinamishwe katika vitu ambavyo havihusu ufalme wa Mungu, ila tu kama vitu vinahusu ufalme wa Mungu, utaenda utasujudu, utaenda utaabudu, utaenda utatumika, na Mungu atakuletea mema zaidi ya hayo katika jina la Yesu Kristo. Tumalizie andiko la mwisho katika kitabu cha Wafalme sura ya 6 na ule mstari wa 8. Wafalme sura ya 6 na ule mstari wa 8. Wafalme wa pili, bila shaka wa pili. Wafalme wa pili sura ile ya 6 na mstari wa 8. Nitasoma kwa haraka kidogo. Bwana Yesu asifiwe, ili tupate muda wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme sura ya 6 na mstari wa 8 unasema kama ifuatavyo. Inaanza pale. Basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami.
Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimalizia hapo ili nikuonyeshe kwamba huyu nabii katika Israeli alikuwa sehemu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hapo katika mstari huo akasema, mmojawapo watumishi wake, la bwana, lakini Elisha yule nabii katika Israeli humwambia mfalme Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Yaani huyo alikuwa ni mfalme wa Shamu, anapanga kituo changu kitakuwa sehemu fulani. Sasa mfalme wa Shamu anahitaji kufanya vita na mfalme wa Israeli. Kwa kituo changu kitakuwepo eneo fulani. Kwa hiyo sasa hiki tutaweka hapa kambi yetu, silaha zetu, kila kitu chetu, ili tuweze kuwaotea hawa wa Israeli. Lakini sasa kadi mipango inavyopangwa na ule mfalme wa Shamu na watumishi wake, na hapa Biblia pale mwisho inakwambia kwamba katika chumba anacholala kwamba huyu mtu wa Mungu huwa anamwambia mambo yake. Kumbe chumba anacholala mfalme, yani mfalme analala na malikia kwenye chumba chake, hata akiongea kule, yani unabii katika Israeli, jicho lake japokuwa yuko Dothani, lakini anaona hadi kule aliko mfalme wa Shamu anayoyapanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mipango inapangwa, anasema kituo chake sio mara moja, sio mara mbili. Huyu mfalme wa Israeli aliweza nini? Kujiepusha na hatari ya mfalme wa Shamu, na alijihadharisha nafsi yake juu ya huyu mfalme. Kwa hiyo sasa ikafikia hatua mpaka mfalme wa Shamu akanajiuliza, hey, hivi au kuna msaliti humu ndani? Ni nani anatoa habari hizi, anazipeleka wapi? Anajiuliza kuna nani anatoa siri hizi. Lakini watu wale wakamwambia, sikiliza, huu mwala sisi wote ni wamoja, lakini ni kwamba sikiliza, kuna nabii katika Israeli, yule mtu wa Mungu yupo katika Israeli ambaye anamwambia habari zote ya mipango tunaoipanga, hata kama hajafika hapa, lakini mtu yule yuko Dothani kweli, ila sikio lake anavyoambia hapa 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 tulipo limejihudhurisha pamoja na sisi. Sasa mfalme wa Shamu leo hii ikamuuma sana, ikamuuma sana. Sikiliza mtu wa Mungu, wamepanga mashauri mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kukuonyesha kitu kwamba mipango inaweza ikapangwa mbali sana, hata wewe ukawa haupo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hata kama hujafika, lakini Mungu yupo, Roho Mtakatifu yani yupo ambaye anaweza akakupa sikio la kusikia ile mipango ya adui zako. Roho Mtakatifu anaweza akakupa macho ya kuona kule. Bwana Yesu asifiwe. Akatumia hata baba yako hapa ambaye anakulea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakwambia kwamba kuna hatari na kupata aina hii, hebu usisafiri hii safari unataka kwenda, achana nayo. Sikiliza mtu wa Mungu, alikuwepo Elisha nyakati zile katika Dothani, lakini niwaambie hata watu wa Eklesia ni kwamba yuko mtumishi wenu mahali hapa ambaye Mungu amemweka. Simama, atamia mafuta haya na Mungu atakuelekeza katika njia uipasayo kwenda katika jina la Yesu Kristo. Wamepanga mipango kweli mingi, lakini mfalme akawa anaghadhibika. Ninawezaje wezaje sasa huyu mtu, inawezekanaje mpaka chuma ninacholala anasikia, mpaka huku tulipo anaona mipango yetu, anajihudhurisha sehemu mbalimbali. Je, nitafanyaje fanyeje sasa? Kwa mambo haya yakamuumiza sana. Sikiliza mtu wa Mungu, inawezekana maadui wamepanga mipango 20, au inawezekana uko hapa lakini kijiji ulichozaliwa huko unachotokea huko mbali kabisa, au hata wakati ule umezaliwa lakini labda kitovu chako kile huenda wakachukua vibibi fulani vikongwe, au walichukua ndugu zako fulani wakasema ya kwamba sawa, huyu mtoto amezaliwa, lakini leo tunayasema maisha yake hayatakuwa ya kwenda, maisha yake yatakuwa tu ni ya kurudi nyuma katika kila siku, maisha yake yatakuwa ya utelezi, hatakuwa mtu wa kunyoka kila siku. Nikwambie mtu wa Mungu, wamepanga mipango yao mbali, labda kijiji huko cha wapi, Singida ndani ndani huko, labda huko Mbeya ndani ndani, labda hata nje ya nchi hapa. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, yuko Roho Mtakatifu ambaye leo amezuka mahali hapa na leo ameyaona mashauri walioyapanga, na anaweza kwenda katika uweza mama wa Ajabu, akaenda kubadilisha mipango yote. Wamevitaka kuviinua vita, lakini Mungu anaweza leo hii hiyo vita unayoipigana akaibadilisha na amani ikatokea kwa jina la Yesu Kristo. Wamepanga vitu sirini, lakini leo nikwambie mtu wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba hakuna litakalofichwa litakalositirika. Mtu wa Mungu, wameficha mambo. Inawezekana hata humu ndani kuna watu wameficha mambo, lakini ninawafichua saa hii katika jina la Yesu, na Mungu awaweke hadharani katika jina la Yesu. Inawezekana wamejificha katika mapango mbalimbali, wamekuatamia, wamekukanyaga, wamekutesa usiku na mchana, lakini wewe haujui. Lakini leo Bwana akupe jicho, akupe jicho la roho ambalo utaenda kuona kila mpango ambao ameupanga juu yako na utautegua katika jina la Yesu. Msewelo wa Bwana na upite ukakatekate kila mashina yaliyoinuka ya kutengeneza magugu kwenye maisha yako. Ninakwambia mtu wa Mungu, mabaya wameyapanga, lakini mabaya leo hii nayabatilisha katika jina la Yesu. Wameviandaa vita, lakini leo hii naiamuru amani irejee katika jina la Yesu. Wamesuka mipango ya uharibifu, lakini leo ninaisuka mipango mema ya ufalme wa mbinguni. Leo Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Ulipolala amka kwa jina la Yesu. Uliposhindwa leo ukawe mshindi kwa jina la Yesu. Ulipoona uwezo leo ukawe unaweza kwa jina la Yesu. Ulipoona kwamba wewe sio kitu, imefikia hatua hata kwenye familia amefikia watu wanajinua ya kwamba hata usipokuwepo wao ni kwamba mipango kwenye familia haiwezi kupangika mpaka aje mtu fulani, kwa sababu ana kafimbo kake fulani, ana kakiti kake fulani kakigoda wamemwandalia, amekuwa kama mkuu wa ukoo, amekaa tu hivi na yeye anayapanga mambo yenu. Wewe uko kule Dar es Salaam, lakini sasa yule mkuu wa mkoa amekaa sasa hapa, ana kifimbo chake, anaona kwenye familia yetu hakuna hata mtu mmoja labda aliyewahi kuwa na gari. Sasa wewe leo hii labda umepata tu pikipiki moja, sasa anasema huyu mtu bwana, hapana, wakuu wa ukoo walivyoniachia urithi huu waliniambia takiwi mtu ili kwamba tuweze kuendana na mila ili mizimu isiweze kutupiga vibaya. Anasema hapana, akitazama pale, akiwaangalia pale na kifimbo chake kile, kwa sababu kifimbo kile kinampa alama ya ushindi juu ya ukoo wako. Na yeye sasa pale anakaa pale anakuona wewe sasa labda wewe labda na Sekigawa, anasema huyu sasa Sekigawa huyu, huyu ninavyoona sasa hivi ataenda kupata fursa, ninavyoona sasa hivi huyu atapata promotion, ila sasa yuko Dar es Salaam, nifanyeje? Anasema subiri mbonyeze hapa. Ukibonyezwa tu upo huko Dar es Salaam. Kuna watu nikwambie wanatunga leo safari hata zisizokuwa na maana wala kichwa, unasikia bwana, nimejisikia nenda nikasalimie nyumbani, nimejisikia kwamba bibi ananiita. Nakwambia leo kwa jina la Yesu, wakuu ukoo wanyamaze kwa jina la Yesu, wanyamaze kwa jina la Yesu. Wewe ni ukoo wa Yesu Kristo, wewe ni ukoo wa Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba naye alituokoa akatuhamisha katika ufalme wa giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambao katika yeye tunasamehewa dhambi. Nikwambia mtu wa Mungu, wewe sio ufalme tena wa mizimu, wewe sio ufalme tena wa waganga wa kienyeji. Mikoba yao wanayoandaa kukupa ikiwa sirini, hautaipata hiyo mikoba. Ninaamuru mikoba hiyo iwaulie mbali wenyewe huko huko walipo, katika jina la Yesu. Na utuma moto wa Bwana huenda mikoa yote kila mmoja mmoja atoke mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Tunautumikia ufalme wenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza kwamba je, mtu mwingine umekaa pale unasema tu huyu dogo anaongea lugha hizi, je, kwani anajiamini kwa kipi? Ninakwambia ninauamini ufalme ninautumikia, kwa sababu Mungu aliponitoa hajawahi kuniacha. Waliniacha wazazi wangu, lakini Mungu hakuwahi kuniacha. Wao waliniacha hata watu ambao niliwategemea labda wanisomeshe, lakini Mungu akafungua milango mingine nikaenda mwenyewe tu. Waliniacha hata watu ambao nilikuwa nikiwategemea sana, lakini Mungu akasema, oh, mimi ndio tegemeo lako na msaada wakati wako wa shida. Ninakwambia wewe, achana na uoga ambao unakutesa leo, tukaibatilisha mashauri yote. Mungu akasimame kwa uweza wake. Anakuhitaji wewe, hahitaji kabila lako, anakuhitaji wewe, hahitaji labda ile elimu yako ulionayo. Tunapofika mbele ya ufalme wa Mungu huwa tunaziweka elimu zetu kando, kwa sababu ni hesabu ambazo hatutaikiwa rekodi nazo mbinguni. Tutaangalia kwa rekodi hizi, je, mtu huyu aliwaleta watu wangapi kwa Yesu? Mtu huyu alifungua makanisa mangapi? Watu waliokolewa wangapi? Anaangalia mtu huyu ameokoa watu wangapi kwenda jehanamu? Amewaleta watu wangapi kwenye uzima wa milele? Mtu huyu alinua watumishi wangapi? Ninaamuru leo kwa jina la Yesu, neema ile ile ya Yesu Kristo ambayo ilimfufua kutoka katika wafu, kutoka katika wafu, ikufufue na wewe leo kwa jina la Yesu. Ninakufufua kwa jina la Yesu na kutoa kwenye mashimo na maandaki ya kipepo Na jini ya giza lote nene katika jina la Yesu. Ninasimama kama mtumishi wa Mungu, sisimami kama mdogo wako, sisimami kama rafiki yako, sisimami kama mtu labda unanifahamu sana, lakini naposimama mbele ya ufalme wa Mungu nasimama kama chanda cha Bwana, nasimama kama mjoli wa Bwana, nasimama kama rungu la Bwana, nasimama kama silaha za Bwana za vita. Leo tunaenda kumvunja vunja farasi na mpanda farasi katika jina la Yesu. Ambie vunjika. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Naomba tusimame watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame watu wa Mungu. Oh, ni wakati wa Bwana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa Bwana. Haleluya, haleluya. Tunaambiwa kwamba katika kitabu cha Waefeso sura 6 kuanzia mstari wa 10 ya kwamba hatimaye mzidi kwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa maana sisi kushindana kwetu, yani wewe kushindana kwako wewe sio juu ya damu na nyama. Nikwambie kushindana kwako wewe sio juu ya vyeti ulivyo navyo. Wewe kushindana kwako wewe si juu labda ya mapepi, si juu ya damu na nyama, sio juu labda ya jinsi rangi ulionayo ya mwili. Huko sio kushindana kwako, sio juu ya fedha ulizonazo. Kushindana kwetu sisi ni juu ya falme na mamlaka. Ziko falme zimeinuka, zimeweka mashauri ambayo yamekushikilia hauendi popote. Ziko falme zimeinuka ambazo unaona haufanyi chochote. Naomba praise team Tasfeta panda juu, ambao unaona kabisa ni saa Bwana kutenda kazi. Mtu wa Mungu jiconnect, mtu wa Mungu jiconnect, mtu wa Mungu jiconnect, jiconnect mtu wa Mungu, jiconnect mtu wa Mungu. Hii ni saa ya Bwana. Mungu anahitaji kuhudhuria maisha yako wakati huo, anahitaji kukutoa kwenye maisha ya misiba, anahitaji kukutoa kwenye maisha ya kuhangaika, anahitaji kukutoa kwenye maisha ya mateso. Unaweza Mwokozi, imba unaweza Mwokozi, unaweza Mwokozi, imba unaweza Mwokozi. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, ni saa ya vita. Jiconnect na Bwana. Unaweza kunyosha mikono yako juu sahihi, unaweza kunyosha mikono yako juu sahihi na ukamtafakari Mungu. Je, ni eneo gani la vita limekutesa sana? Ni eneo gani ambalo unaona haliwezekaniki kwenye maisha yako? Subiraga, unaweza Mwokozi. Haleluya. Connect na Bwana.
Unaweza,
Connect, connect. Mungu wetu anaweza. Connect. Connect.
unaweza,
Tumekuja kwa ajili ya Bwana. Connect.
unaweza, e Mwokozi,
Connect. Usimwangalie jirani yako, mateso yako anayajua.
unaweza, e Mwokozi,
Connect. Mungu anahitaji roho iliyo tayari.